Hatutaki wazee ambao jambo likitokea wanachukua upande mmoja. Andrew Okumu anasisitiza kwamba Rashid Echesa, former CS, na Mheshimiwa Nabulindo waende waombe msamaha. Waombe nani msamaha? Rashid Echesa na Nabulindo walienda matanga ya baba yao, ndugu yao ambaye alikuwa amekufa, na wakafanya kulingana inavyostahili. Leo hii siasa zimeingizwa kwa kutumia wazee. Mzee Andrew Okumu siye mwenyekiti wa wazee wa Wanga, yeye ni mzee mwenyekiti wa wazee ambao wanazunguka na gavana. Hatujawapea majukumu ya kuwa mahakimu. Wao ni nani wanasema nani aite msamaha? Kutoka nyuma wao wazee wamejulikana wazi, wanafanyia gavana Barasa kazi, na ndio sababu wameshona hata uniform yao kujiidentify. People who are working for payment are not our Council of Elders. Hatungependa wazee watumie umri wao kugandamiza na kufinya watu kwamba wakisema wamesema, nani amewatuma? Walipokuwa wanatoa press yao walikuwa na mshauri wa governor. Huyo mshauri alikuja kuthibitisha, wakishaongea walipwe. Hatutaki wazee wa kulipwa, tunataka wazee ambao jambo likitokea kama hilo wakae katikati. Wanasisitiza waende Rashid na Nabulindo waende waandike statement. Na vita kutokea ilitokea wakati governor aliingia kwa matanga. Governor angekuwa ameshauriwa vizuri, hangeenda matanga siku hiyo, na haikuwa lazima. Governor wetu ningali naongea, ameshikwa mateka na wale wazee, hawakilishi mtu yeyote, na kama wanaakilisha, wanaakilisha upande wa governor. Wazee hawa kusema wanaunga gavana Barasa mkono 100%, hao ndio wanamwaga mafuta ya uhasama kati ya Barasa na Nabulindo na Rashidi, kwa sababu wangekuwa na hekima hawangesema tunaunga Barasa mkono, kwa sababu masuala ibuka si masuala ya kisiasa, ni ghasia zilizotokana kwa matanga, na wahusika walikuwa watatu. Wanne wanaotajika sina ushahidi, wanataja Rashidi, wanataja Nabulindo, wanataja Barasa. Hao watu wote ni wahusika na ni watoto wa nyumbani. Nabulindo na Rashidi ni watoto wa ndugu. Barasa ni jirani yetu. Tuheshimiane, tujue ya kwamba matanga ikiwa kwa boma letu, kama Barasa anataka kutuma mchango atume, asikuje na ghasia. Vitu viko vingi vinahitajika Barasa afanye kazi, nguvu zake zisionekane kwa matanga. Na ningependa makanisa ifutilie mbali wanasiasa wa kuja kwa matanga. Wenye boma saa hizi nasikia wanadai shilingi milioni 1.5. Hizo gharama nani wanadai nani? Wana ushahidi gani? Nani alisababisha nini? Mpaka ng'ombe wanarudishia watu. Ukileta ng'ombe kwa matanga, umeleta na nia nzuri. Hii mambo isiingiwe siasa. Walisema palipo wazee hapaharibiki jambo wala neno. Lakini hapa wazee wetu wanaojiita Council of Elders, mahali wako kunaharibika maneno.
Wale watu walihusika na kupanga furugu waje mbele ya wazee na hiyo family ambayo ilifiwa kuomba msamaha, kuomba msamaha kwa yale maneno walitenda, wasimamie ile gharama yote ya hasara ilipatikana kwa uvunjaji wa mali na hata kugharamia treatment ya watu wenye waliumia. Tuna polisi wa kutosha hapa, kuna DCI, kuna NIS. Wafanye investigation ya kutosha kupata chanzo cha hayo maneno, hiyo furugu, na wanahusika washikwe, waletwe mbele ya mahakama.
Na hata wengine ambao wanafanya fujo hapa na pale, tutawaita na tuzungumuze nao vile chairman amesema wakuje, lakini kama hapana kuja, tutawaita. Lazima tuzungumuze nayo, kwa maana hii maneno inatuchokesha. Products ya yetu hapa, hata ethanol products ya kwetu hapa, hata koje maji, ni vitu ya Wanga, haziwezi kuruka mpaka kwenda pale ingine. Therefore tunasema tuna support Mumias Sugar Company under Sarai iendelee kufanya vile inafanya.
Huyo anafanya kazi ya milling, anasiaga sukari, lakini katika hii kampuni kuna mashini ya kutengeneza ethanol, hiyo ilisimamishwa. Ya kutengeneza electricity generation, hiyo ilisimamishwa, haifanyi kazi. Lakini tuna habari kwamba kulikuwa na yule alijileta kutokea mlango wa nyuma Kuingia na kuendesha hizo mbili, ethanol na electricity generation. Na according to the Sugar Company Act, the beneficiaries of any secondary industry to the one that we have like Mumias Sugar Company are the locals and farmers of that industry. So our farmers are the ones who should have had a say about who else will want to run the congen and the ethanol. The family spokesman was very accurate, naming names and giving particular incidents and timings when these things happened. And we saw, we agree with him.
Okay. These people have been called by the National Security to go and report. We are calling them upon them to come and report to the Wanga Council of Elders. If they don't come, there are repercussions that will take, which we don't want to disclose at the moment, because they are still appearing before the National Security Council.
Will take,
Wakati rais alikuja Mumias, alisema kiwanda ya Congen itaanzishwa kwa miezi 3. Hajapea mzee yote ushauri na mamlaka ya kuingiza siasa zao pale. Sidhani kama wazee hao wanatupeleka vizuri, na imefika wakati sasa sisi kama vijana ambao tuko na wajukuu vile vile tutataka kuchaguana tuweze kuona Mumias East, Matungu na Mumias West na diaspora inaenda namna gani. Mambo ya Mumias Sugar si kitu ya kuchezea. Hao wazee ulipwa na wengi wao wanashangaa ni kwa nini hawachukulii hili jambo kwa uzito. Mumias Sugar kama wangetaka iamke, wangeitisha mkutano wa outgrowers, wawasajili kulingana na vile blocks zilikuwa. Na hata vile rais alikuja akasema ati anatoa bonus. Bonus alitoa kwa wale watu wa matrela walikuwa wanatoa miwa Uganda, na wale walikuwa mabrokers walikuwa wananunua miwa kwa wakulima wakipeleka Mumias. Hakuna pesa zilikuja kwa wakulima vile inavyodhaniwa. Bonus wewe utapata na utatoa miwa. Wakati Rais William Ruto daktari alipokuja Mumias juzi, aliashiria kwamba Congen itafunguliwa, na ningependa akuje kimasomaso aeleze kama ni Sarai wa Mumias ama yule Rai ambaye ako West Kenya, kama ni nani atarani hiyo kiwanda cha Mumias, hiyo Congen. Vile naongea sasa hivi Congen imefungwa kwa sababu siasa zimeingizwa. Muda tulipewa ni wa miezi 3. Tayari muda tumepewa makataa na rais, na wazee wameingiza siasa ndani. Ningependa wazee wajizuie na mambo ambayo itafaidi vijana, wasilete siasa. Tunaheshimu uzee, uzee haupikii kura.
Nasimama kwa jua hapo.
Khweme khumbasu wao. Khweme khumbasu wao. Eh. Nyuma uko sawa? Naweza cross.
Bonyo, angalia hiyo. Huko hiyo ingine. Hiyo ingine. Hapo.
Tena hapa tu kwa hii compound.
Mola.
Unaona kubali.
Mola.
Mama ingeko.
Sisi kama wazee lazima tuwaonyeshe kidole wana fail pia.